Habari za asubuhi, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yetu ni mzima wa afya kabisa popote pale ambapo naendelea kutega sikio taarifa zetu za asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 16 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Kivu News Info tunaendelea kuletea matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla chochote tunakusihi kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Kwa lugha nyingine wanasema kujabone, kueme vile vile na kupartager. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi, na usisite kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp ambazo ziko hapo kwenye picha na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info kiwa sehemu gani, na uende ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza kubonyeza kwenye titre itakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itakupeleka kujiunga na chaneli yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza aiza kuklikle itasababisha unajumuika pamoja nasi kwenye grupe letu la WhatsApp. Na hii itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa na kupostia habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Basi mimi langu jina ni Iteloge Lulonga na kualika kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za asubuhi ya leo ya tarehe 16 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Hii ni Kivu News Info, sauti yetu, habari yako. Tunaanzia katika mkoa wa Ituri ambako jeshi la majini la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limewapa onyo kali wakazi wa vijiji vya Chomya na Kasenyi viliopo pembezoni mwa ziwa Albert. Katika taarifa rasmi iliyotolewa Jumamosi tarehe 13 Septemba, makao makuu ya jeshi hayo yaliwashtumu baadhi ya wakazi kwa kushirikiana na waasi wa kundi la CRP linaloongozwa na Thomas Lubanga. Inadaiwa kuwa waasi hao wamekuwa wakipata hifadhi katika nyumba binafsi na hata katika hoteli za maeneo hilo bila kuripotiwa kwa vyombo vya usalama. Kamanda wa jeshi la majini Kanali Daniel Kofo Chiko hakusita kuonyesha ghadhabu yake, akisema wazi kuwa jamii yenyewe ndiyo inajiletea waafa kwa kukubali kuishi sambamba na adui. Akisisitiza, alionya kuwa ukimya wa makamanda haupaswi kutafsiriwa kama kutokuwa na taarifa kuhusu hali inayoendelea. Kufuatia kauli hiyo, operesheni maalumu za upekuzi na ukaguzi wa nyumba pamoja na hoteli zimetangazwa kuanza jana tarehe Jumatatu tarehe 15 Septemba. Lengo kuu ni kuwasaka wanamgambo wa CRP na kuwatambua wale wote wanaoshirikiana nao. Ikumbukwe kuwa vijiji vya Nyanamamba, Mbongi na Torgeze ambavyo vyote viko kando na ziwa Albert vimekuwa mara kwa mara vikishambuliwa na kundi hili la waasi. Mashambulizi haya yamesababisha vifo vya raia wengi na kuwalazimisha maelfu kukimbia nyumba zao, hali ambayo inazidisha mzozo wa binadamu katika eneo la Ituri. Jeshi la majini sasa limetoa wito wa ushirikiano wa dhati kati ya wananchi na vyombo vya ulinzi, likisisitiza kwamba amani ya kudumu haiwezi kurejeshwa bila mchango wa wakazi wa eneo hilo katika mapambano dhidi ya makundi yenye silaha. Wapiganaji wa kundi la ADF wameshambulia eneo la Mbau iliyoko kando na barabara ya kitaifa namba 4 katika wilaya ya Beni usiku wa kuamkia Jumatatu tarehe 15 Septemba. Kwa mujibu wa mashahidi na viongozi wa jamii ya kiraia, shambulizi hili limegharimu maisha raia wane, ikiwemo wanawake wawili, wote wakiuawa kwa risasi. Kabla ya kuondoka, waasi hao walitekeleza nyumba 15 na kupora maduka pamoja na kituo cha afya ambacho walikiunguza moto. Sehemu ya uzazi na jengo la upasuaji vimeharibiwa kabisa. Kiongozi wa asisi za kiraia katika eneo la Batangi Mbau, Katembo Likisaki Lui, amesema kuwa mashambulizi hayo yamezua hofu mkubwa miongoni mwa wakaazi. Baadhi yao wamelazimika kuhama makazi yao wakikimbilia vijiji vilivyochukuliwa kuwa salama zaidi.
Hali hii inakuja baada ya kipindi kifupi cha utulivu kilichodumu kwa miezi michache, lakini sasa mashambulizi mapya yaonekana kurejesha hali ya wasiwasi na mashaka makubwa. Takwimu za mashirika ya kiraia zinaonyesha kuwa ndani ya mwezi mmoja uliopita, mashambulizi ya ADF katika wilaya za Beni na Lubero yameua takribani watu 100. Hali inaonyesha ukubwa wa changamoto za kiusalama zilizoandamana eneo la Kivu Kaskazini. Jeshi la serikali linahimiza wananchi kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama huku ikiahidi kuimarisha operesheni zake ili kufuatilia waasi na kurejesha amani katika maeneo yaliyoathirika. Mapigano mapya yameripotiwa kati ya waasi wa AFC M23 na vikundi vya wazalendo. Baada ya saa nyingi za makabiliano, vijiji vya Ndurumu vilioko karibu na Lukweti katika kundi la Bashali Mokoto na Kinyaongo kilichopo karibu na Kishe katika kundi la Bamfuma vimeripotiwa kuanguka mikononi mwa waasi. Kwa mujibu wa vyanzo vya Kivu News Info katika eneo la mapigano, makabiliano hayo yalianza Jumapili na kuendelea hadi Jumatatu asubuhi. Hatua ya vikundi vya wazalendo kujiondoa imetoa nafasi kwa waasi kutwaa udhibiti wa vijiji hivyo viwili. Taarifa zinasema hali ya utulivu na mashaka imeanza kushuhudiwa kwenye maeneo ya mapigano, lakini wakazi wengi tayari wamekimbia makazi yao wakihofia ukatili wa vita. Wengi wao wameelekea maeneo yaliyochukuliwa kuwa salama zaidi, wakibeba kilicho kidogo walichoweza kuokoa. Mashuhuda wanasema hali ya binadamu inazidi kuwa ngumu kadri mapigano yanavyoendelea, huku maelfu ya raia wakiendelea kukimbia vijiji vyao katika wilaya ya Masisi. Mashirika ya kiraia yanatoa wito kwa msaada wa haraka wa binadamu kwa familia zilizoathirika na pia kuimarisha kwa ulinzi wa raia ambao wanabaki kuwa waathirika wakuu wa mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya sintofahamu imebuka katika kijiji cha Busi karibu na Kibati katika kundi la Luberiki wilaya ya Walikale baada ya kugunduliwa kwa miili miwili iliyokuwa tayari imeanza kuoza. Kwa mujibu wa wakazi wa eneo hilo, miili hiyo iligunduliwa Jumapili tarehe 14 Septemba baada ya harufu kali kuenea kijijini. Hata hivyo, hadi sasa utambulisho wa wahanga hao haujulikani. Wananchi walipojaribu kuzika miili hiyo walizuiliwa na waasi wa M23 wanaodhibiti eneo hilo. Masharti ya waasi hao ni kwamba kabla ya mazishi lazima kwanza kitambulike ni akina nani waliokufa na mazingira ya vifo vyao. Kwa kuwa wakazi hawajui ni nani waliouawa, walilazimika kuacha miili hiyo pale ilipo. Hali hii sasa inazua hofu kubwa kwa kiafya, kwani wakazi wanahofia uwezekano wa kuzuka kwa magonjwa kutokana na miili ya binadamu kuendelea kuoza waziwazi. Ni vyema kukumbuka kuwa wiki iliyopita eneo la Busi lilishuhudia mapigano makali kati ya waasi wa M23 na vikundi vya wazalendo. Watu wengi wanaamini miili hiyo ilipatikana inaweza kuwa ni wapiganaji waliouawa wakati wa mapigano hayo. Hata hivyo, kwa sasa hakuna uthibitisho rasmi na hali ya wasiwasi bado imetanda miongoni mwa wakazi wa Busi. Katika wilaya ya Masisi mkoa wa Kivu Kaskazini, hali ya usalama bado ni tete kufuatia mapigano makali kati ya waasi wa M23 na vikundi vya wazalendo. Taarifa zinasema kwamba mapigano makubwa yalizuka siku ya Jumamosi tarehe 13 Septemba wakati waasi walipokuwa wakijipatia kunyongeza ya askari na risasi walipoanzisha mashambulizi dhidi ya ngome mbili za walendo katika eneo la Kasopo. Baada ya mapigano hayo ya siku nzima, waasi waliweza kuwatimua wazalendo katika moja ya ngome hizo ambazo walikuwa wakishikilia tangu Jumanne iliyopita. Mashuhuda wanasema kwamba hali ya utulivu na mashaka ilianza kushuhudiwa Jumapili asubuhi, huku waasi wakiimarisha udhibiti wao. Kwa sasa wanaripotiwa kushikilia nafasi tatu kati ya nne zilizoko huko Kasopo. Kwa upande wa wazalendo, imeripotiwa kwamba wapiganaji wawili walijeruhiwa na walikimbizwa kwenye kituo cha afya kwa ajili ya matibabu. Ikumbukwe kuwa wazalendo walikuwa wamefanikiwa kunyakua ngome mbili Jumanne iliyopita baada ya mapigano makali dhidi ya waasi wa M23. Hata hivyo, Jumamosi hii moja ngome hizo zimepotezwa tena na kurejea chini ya udhibiti wa waasi. Hali ya tahadhari inaendelea katika eneo la Kasopo huku wakazi wa vijiji jirani wakiendelea kuishi kwa hofu kubwa kutokana na uwezekano wa mapigano mapya.
Na tunajielekeza huko Uvira, jimbo la Kivu Kaskazini, ambako jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linaingia katika kipindi cha mashaka kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa kamanda wa 33 jenerali wa brigedi Daniel Mwaku Mbuluku. Jenerali Mwaku alifariki Ijumaa tarehe 12 Septemba akiwa katika hospitali kuu ya Uvira baada ya kupata malezi ya ghafla wakati akitekeleza majukumu yake. Jeshi la taifa limethibitisha kifo hiki ambayo imeacha pengo kubwa katika uongozi wa ngazi ya juu wa FARDC katika eneo hili linalokumbwa mara kwa mara na changamoto za kiusalama. Ikumbuke kuwa Jenerali Mwaku aliteuliwa rasmi tarehe 4 Agosti mwaka huu akichukua nafasi ya Jenerali Fabien Dunia Kashindi. Hata hivyo, muda wake umekatika ghafla zikiwa zimesalia wiki chache tu tangu alipopewa uongozi huo wa kanda hii. Kwa sasa taarifa kutoka vyanzo vya kijeshi na vya ndani zinasema kwamba jenerali wa brigedi Banza Kabulo Joseph anaweza kuteuliwa kuchukua nafasi hiyo. Kabulo si jina ngeni katika maeneo ya Uvira na Kivu Kusini, kwani mwaka 2021 aliwahi kuwa kamanda msaidizi wa operesheni Sokola 2 ambapo alihusika moja kwa moja na masuala ya operesheni na ujasusi. Nafasi hiyo ilimpa uzoefu mkubwa katika kushughulika na waasi na changamoto za usalama katika milima ya juu na maeneo yanayokumbwa na mapigano ya mara kwa mara. Hata hivyo, mpaka sasa hakuna tamko rasmi iliyotolewa na makamanda wakuu wa FARDC kuhusu uteuzi huu. Baadhi ya wachambuzi wanasema nafasi hiyo huenda kwa muda ikiendelea kushikiliwa na wajumbe wa kamati ya uongozi wa marehemu Mwaku, akiwemo Jenerali Jean Ladise. Kumbuka kuwa kikosi cha 33 ya kijeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yenye makao yake makuu Uvira ni mojawapo ya vitalu muhimu zaidi ya kijeshi mashariki mwa Kongo. Eneo hilo ndilo lenye jukumu kubwa la kupambana na makundi yenye silaha, lakini pia kudhibiti mivutano ya kijamii na kikabila ambao mara kwa mara huchochea vurugo. Hali ya sintofahamu kuhusu urithi wa uongozi inatajwa na wachambuzi kama kipindi hatari ambacho kinaweza kuzoofisha ama kuimarisha jitihada za kurejesha utulivu mashariki mwa nchi. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeahidi kuimarisha jitihada zake ili kumaliza kabisa mzozo wa kiusalama unaoendelea kuikumba eneo la mashariki mwa nchi. Hii ni kauli ya naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya ndani Jacquemain Shabani aliyekuwepo mjini Uvira, jimbo la Kivu Kusini, tangu Alhamisi wiki iliyopita. Akizungumza na wananchi siku ya Ijumaa tarehe 11 Septemba, Shabani alisisitiza umuhimu wa mshikamano wa kitaifa pamoja na juhudi za kikanda na kimataifa, akiwataka raia kuunga jeshi la FARDC katika kupinga uvamizi na vurugu zinazoendelea. Kwa siku tatu, ujumbe wa serikali umefanya mashauriano na makundi mbalimbali ya kijamii katika kuanza ziara katika makanisa Jumapili kwa lengo la kupeleka ujumbe wa amani kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi alisema hatua hii inalenga kuunganisha tena jamii zilizogawanyika kufuatia matukio ya ghasia mwishoni mwa Agosti na mapema Septemba. Katika moja ya ziara yake, Gavana Purusi alitembelea kanisa la 37 la Kadese lililoathirika vibaya na vurugu za kikabila ambalo kundi la wazalendo likabiliana na watu wanaoshukiwa kuwa wavamizi katika eneo la Mulongwe. Matukio haya yaligharimu maisha ya watu kadhaa na kupeleka uporaji wa ndani ya nyumba za ibada. Aidha, katika kanisa kuu la St Paul, Purusi alisisitiza kuwa mshikamano wa kijamii ndiyo msingi wa maendeleo ya Kivu Kusini. Ziara hii imeleta hali ya utulivu wa muda, huku Jacquemain Shabani akiwasihi wakazi wa Uvira kujiepusha na maandamano katika maeneo ya operesheni za kijeshi na badala yake kutumia njia za amani kufikisha malalamiko yao. Hata hivyo, hali ya matumaini imechafuka kutokana na kifo cha ghafla cha jenerali wa brigedi Daniel Mwaku Mbuluku aliyekuwa kamanda wa eneo la kijeshi la 33. Kiongozi wa muungano wa wazalendo Alexis Mwamba Dunia alimsifu marehemu kwa uzalendo na uaminifu wake wa kijeshi na akihatarisha kwamba pengo lake linaweza kuathiri utaratibu wa operesheni. Wazalendo kwa upande wao wametoa wito kwa serikali kuteua haraka mrisi wa cheo hicho, huku Akisisitiza umuhimu wa wananchi wa Uvira, Baraka, Fizi na Mwenga kuepuka chuki za kikabila na badala yake kushirikiana kwa ajili ya kudumisha amani ya kudumu. Kwa sasa suala la uteuzi wa Jenerali Olivier Gasita lililosababisha maandamano makubwa hivi karibuni hayalijadiliwa rasmi na ujumbe wa serikali. Hata hivyo, wachambuzi wanasema linabaki kuwa kipengele nyeti kinachoamua mustakabali wa amani na mashikamano katika Kivu Kusini.
Par les tensions communautaires et les défis sécuritaires, un geste fort pour la paix. Ce dimanche 14 septembre 2025, le gouverneur du Sud Kivu, professeur Jean-Jacques Purusi Sadiki, a entamé une tournée inédite à travers les confessions religieuses d'Uvira pour promouvoir un message fort, celui de la cohésion sociale, du pardon et du vivre ensemble. Débute à la cathédrale Saint-Paul d'Uvira, où le gouverneur de province, le professeur Jean-Jacques Purusi Sadiki, prend part à la messe dominicale. Celle-ci est présidée par l'abbé Prince Mukunino Ricardo, chancelier de l'évêque, accompagné de l'abbé curé Songa Gilbert.
Nous tous qui sommes ici, nous sommes à la quête de la vie. Si nous sommes ici, c'est parce que nous tous nous avons un objectif commun, le salut. Qu'un jour, nous aussi, nous soyons avec Dieu. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut laisser ce qui nous tiennent, ce qui ne veulent pas nous montrer à aller, ce qui ne nous aident pas à marcher vers le Christ. Le désert, c'est un signe du malheur. Le serpent, un signe de la ruse, du méchant, du mensonge. Les mensonges, le malheur, les difficultés nous tiennent souvent et ne nous avancent pas. Mais malgré tout cela, qu'est-ce qu'il faut faire comme chrétien? Reconnaître qu'on est faible et aller vers celui qui nous a appelés. Aller vers Dieu, porter sa croix et marcher avec elle sans se fatiguer.
Dans une ambiance de recueillement, la chorale Bienheureuse Anuarite élève sa voix. Symbole de l'unité et de foi. Le gouverneur, entouré de plusieurs membres de son gouvernement, participe à cette célébration, marque de son engagement envers toutes les confessions religieuses et les communautés vivant en Uvira. Poursuivant sa mission de paix, le gouverneur se rend à la 37e KDC, église de la communauté Banyamulenge. Il y rencontre le révérend Antoine Bizimana, qui remercie l'autorité provinciale pour cette visite historique.
C'est un message tellement pertinent et c'est un message louable qu'on a trop attendu. Ça fait très longtemps qu'on avait des ségrégations entre les tribus, les communautés, les ethnies. Mais en ces jours merveilleux, que je dirais merveilleux, nous sommes ravis de cette grande joie de voir qu'il prêche un message de la cohésion sociale entre toutes les communautés.
Dès son arrivée à l'église 8e CEPAC de Kasenga, le gouverneur a été accueilli par les fidèles dans une atmosphère de ferveur et d'espérance. Dans son adresse, il a une fois de plus réitéré le message de vivre ensemble, insistant sur l'importance de la tolérance et de l'unité. Porteur de la vision du chef de l'État, il a rappelé que l'État reste présent, attentif et déterminé à garantir une cohabitation harmonieuse entre toutes les communautés d'Uvira. Un message qui ravive l'espoir d'une paix durable. Dans un contexte où les tensions ont trop longtemps divisé, ce dimanche devient un symbole fort des rapprochements. Le dialogue intercommunautaire, la foi et la présence active des autorités locales rappellent qu'il est encore possible de guérir, de reconstruire et d'espérer ensemble. Le chemin vers la paix durable est long, mais chaque geste, chaque visite, chaque parole de réconciliation est une pierre posée dans l'édifice de l'unité. À Uvira, ce jour restera gravé comme un pas de plus vers une province plus solidaire, plus humaine et plus unie. Et ici,
Tukielekea magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kamanda wa eneo la kwanza la ulinzi wa FARDC Jenerali Majoro Shiko Tshitambwe ameanza ziara rasmi mjini Kikwit, jimbo la Kwilu. Ziara yake inalenga kufuatilia na kutathmini hatua za operesheni maalumu Ngeba zinazoendelea dhidi ya waasi wa Mobondo. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi katika eneo hilo, Kapteni Anthony Mwaluchai, ujio wa Jenerali Tshitambwe analenga kujionea mwenyewe hali ya operesheni katika maeneo mbalimbali, hususani Kule Kwamouth jimboni Mai Ndombe ambako mapigano bado yanaendelea. Amesema ziara inalenga kusimamia moja kwa moja kinachoitwa nguzo tatu za uongozi za jeshi ambazo ni kuamuru, kudhibiti na kusaisha. Uwepo wa ngazi ya juu ya kijeshi umepewa pia kama ishara ya msaada wa kimkakati na kimaadili kwa askari walio mstari wa mbele. Kapteni Mwaluchai amesema hadharani kwa ziara ya Jenerali Tshitambwe inatoa nguvu mpya katika uendeshaji wa operesheni Ngeba ambazo zinaendelea kwa nia thabiti kumaliza vitisho vya uasi wa Mobondo. Ratiba Jenerali Tshitambwe haijabaki Kikwit pekee, inatarajiwa pia kutembelea mji muhimu wa Kenge, Bandundu vile na maeneo mengine ya Ex-Grand Bandundu kabla ya kuelekea Equateur. Ikumbuke kuwa eneo la kwanza la ulinzi linahusisha mkoa wa Kinshasa, Bandundu na Equateur, maeneo yanayoangaliwa kama nguzo kuu za udhibiti wa sehemu ya magharibi mwa nchi. Katika muktaba huu, FARDC inatoa wito kwa wakazi wa Kikwit na maeneo jirani kushirikiana kwa karibu na vikosi vya ulinzi kwa kutoa taarifa za watu wanaoshukiwa kuwa waasi au wahalifu wanaojificha miongoni mwa wananchi. Operesheni Ngeba iliyoanzishwa miezi kadhaa iliyopita inalenga kupunguza na hatimaye kumaliza vitisho vya waasi wa Mobondo ambao wamehusishwa na mashambulizi mengi yenye kuua raia katika maeneo ya magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukielekea magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kamanda wa eneo la Bunge la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeanza vikao vyake vya kawaida baada likiwa limepumzika kwa zaidi ya miezi mitatu. Vikao hivi vinavyolenga hasa masuala ya bajeti vinaanza katika hali tete ya kisiasa, kijamii na kiusalama. Hali ya kisiasa inazidi kuwa changamoto, kwani ofisi za bunge na seneti zinakabiliwa na mashinikizo ya kisiasa kwa njia ya petition. Katika bunge la taifa, petisheni zinazolenga kumfukuza rais wa bunge Vital Kamerhe pamoja na Kester Chimene Polipoli tayari zimekusanya zaidi ya saini 200, zaidi ya kiwango kinachokabiliwa kisheria. Wanapetisheni wanashutumu ofisi ya rais wa bunge kwa usimamizi usio wazi wa fedha, kupuuza hali ya kijamii ya wabunge, kupitisha sheria ya uraisi usiofaa na kuchelewesha au kuzuia ukaguzi wa kifedha na shughuli za bunge. Vilevile, seneti inakabiliwa na mashinikizo sawa ambayo petisheni za kumfukuza rais wa seneti tayari zimekusanya zaidi ya saini 70 kulingana na seneta Afani Idrisa Mangala. Mbali na changamoto hizi za kisiasa, hali ya usalama mashariki mwa nchi bado ni tete. Eneo kubwa la mashariki linabaki chini ya udhibiti wa waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na jeshi la Rwanda. Hali ya kijamii na kibinadamu pia ni tete na maelfu ya wananchi wamebaki wakihama makazi yao. Aidha, kimbunga cha Ebola katika jimbo la Kasai kinaendelea kuwa kero kwa mamlaka na wananchi. Katika vikao hivi wabunge wanatarajiwa kupitisha sheria za bajeti ikiwemo ripoti ya fedha ya mwaka 2024 na sheria ya bajeti ya mwaka 2026 ambayo serikali ilipitisha Ijumaa iliyopita. Bajeti hii mpya imetolewa na thamani ya dola bilioni 2.3. Bunge pia linaangaliwa kama chombo cha ukaguzi wa serikali ili kuhakikisha matumizi bora ya uwajibikaji katika mashirika ya umma. Vikao hivi vilianza siku ya jana tarehe 15 Septemba, vinatarajiwa kumalizika Desemba 15 mwaka 2025. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Judith Suminwa amewasilisha mradi wa bajeti ya mwaka 2026 katika ofisi ya Bunge ya Taifa akikabidhiwa na Rais wa Bunge Vital Kamerhe. Bajeti ya mwaka 2026 imezamiriwa kuwa thamani ya dola bilioni 2.3 za Marekani, sawa na trilioni 59 za Kikongo, ikionyesha ongezeko la pasenti 16 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka 2025. Akizungumza baada ya kuwasilisha bajeti hiyo, Waziri Mkuu Judith Suminwa alisema kuwa mradi huu unalenga hasa kuimarisha usalama, maendeleo ya kijamii, kilimo pamoja na uwekezaji katika miundombinu, nishati, elimu na utumishi wa umma. Aliongeza kuwa ingawa kuonekana kupungua kwa bajeti ya kilimo kwa mtazamo wa kwanza, serikali imepanga uwekezaji mkubwa kwa njia ya masharti ya miradi ya uwekezaji wa mikoa na mpango wa maendeleo ya taifa. Waziri Mkuu Judith Suminwa alipewa Mkono katika utekelezaji huu na naibu waziri mkuu wa bajeti Adolphe Muzito pamoja na waziri wa fedha Doudou Fwamba, akisisitiza umuhimu wa bajeti hii katika kuhakikisha utekelezaji wa miradi muhimu wa kitaifa na kuimarisha amani na utulivu wa wananchi. Bajeti hii sasa inapitiwa na wabunge na seneta katika vikao vya bunge, huku wakitathmini kwa makini ni vipaumbele gani vya maendeleo vinavyotekelezwa katika mwaka ujao.
Mwanzo hii siku ya kwanza mjini Kinshasa wa kikao cha Septemba cha baraza ya bunge la taifa na cha seneti. Kikao hicho kinaelekea bajeti, lakini kitachunguzwa pia masuala kuhusu hali ya usalama mashariki na mkazo wa mshikamano wa taifa. Jimboni Kivu Kaskazini, zaidi ya milioni 2 ya watoto wa chini ya miaka 5 walitolewa chanjo ya kupinga polio. Kiongozi wa mpango wa chanjo jimboni humo alitangaza idadi hizo kwa wakuu katika ripoti yake. Na jimboni Ituri, wasafiri katika njia ya Bunia Kisangani wanashutumu usumbufu mkali unaolingana na uchunguzi wa vitambulisho vya watu na mashirika ya serikali, tabia inayopelekea kudumu kwa wakati wa safari yao na kufikisha hata masiku 2 wala 3 pahali pasa chache kawaida. Hujambo mpenda msikilizaji, popote unapotusikiliza, ifuatayo ndiyo taarifa kamili ya habari. Ni hii siku ya kwanza ndiyo kikao cha Septemba cha baraza ya bunge la taifa na cha seneti kitaanzishwa. Kikao hicho kinaelekea bajeti. Kwa mjibu wa waandikaji wa vyumba viwili vya bunge, ni tayari kwa mwanzo mwema wa kikao hicho cha Septemba. Hasa ya lazima iliyofanyika ni mahojiano na vikundi vya wanabunge ajili ya uchunguzi na suluhisho kwa mahitaji yao. Maswali kuhusu hali ya usalama mashariki, mkazo wa mshikamano wa taifa ndiyo yatachunguzwa pia katika kikao hicho, hata kama kinaelekea bajeti. Tujulishe pia wito wa shirika la raia unaoelekea majibu kwa mahitaji ya Wakongomani. Upande mwingine, ujumbe wa serikali unaendelea mahojiano katika mji wa Uvira jimboni Kivu Kusini ajili ya kurudisha amani na uwezo wa serikali huko. Ni tangu siku ya ine ya juma jana ndio utume huo kutoka Kinshasa unapatikana pa Uvira. Ni baada ya maandamano yaliyoharibu hali ya usalama mjini humo. Na makamu mwakilishi maalum mkuu wa Umoja wa Mataifa na tena kiongozi wa mipango ya kibinadamu Bruno Lemarquis anaomba mabadilisho ya mbinu mbele ya kushushwa sana kwa usaidizi kifedha wa mipango ya kibinadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu asilimia 70 ya fedha za usaidizi wa kibinadamu zinatokea Marekani iliyopunguza mchango wake. Bruno Lemarquis anadai kwa kuzuia ugomvi na ajili ya kuunda mpango ya kudumu kwa kushusha pia mahitaji ya kibinadamu. Taarifa Jean-Claude Lokidile, usomi wa mwenzetu wa Kisangani Jacques Mukonkole.
Baada ya siku 3 za ujumbe huko Ituri, Bruno Lemarquis anasema kuwa anahusisha na hali hiyo. Kulingana naye, ufadhili wa msaada wa kibinadamu hauwezi tena kukidhi mahitaji ya mamilioni ya watu. Kuwa mwakilishi wa Umoja wa Kimataifa, suluhisho lipo kwenye hatua za awali, ni kusema kutatua mvutano kabla hauyaongezeka na kuwapa nafasi wakimbizi kurudi mara tu maeneo ya kurudi yanapokuwa salama. Pia ameita serikali kujiandaa kwa majanga ya asili kama mafuriko yanayoongeza hali ya hatari ya watu. Mwishowe ametangaza juhudi za mkoa na washirika wake ikijumuisha MONUSCO katika kutafuta amani kupitia mazungumzo kati ya jamii na vikundi vya silaha. Ni dhamana yake ya mshikamano wa kijamii na urejeleaji wa kudumu.
Jimboni Kivu Kaskazini, zaidi ya milioni 2 ya watoto wa chini ya miaka 5 walitolewa chanjo ya kupinga polio. Kiongozi wa mpango wa chanjo jimboni humo alitangaza idadi hizo kwa wakuu katika ripoti yake. Ni kipindi cha kwanza kilichoendeshwa juma jana katika maeneo ya afya ya kusini ya jimboni humo. Juma moja baadaye, kampeni iliendeshwa kwa manufaa ya watoto wa mitaa ya afya ya pande la kaskazini ya jimboni humo. Daktari Batei alifurahishwa na uhimizaji wa juu wa makabila uliopelekea mwenendo njema wa kampeni hiyo ya sasa. Wakati huo huo, katika jimbo la Tanganyika, eneo la afya la Manono linajitayarisha kwa kampeni ya chanjo ya kupiga janga la manjano. Ni tangu tarehe 23 Septemba hadi tarehe 2 Oktoba ijayo. Habari ilitangazwa siku ya sita iliyopita wakati wa mkutano na wapasha habari wa mahali. Daktari Patrice Sango, kiongozi wa mtaa wa afya wa Manono, alipata wakati wa kufasiria ni nini janga la manjano Linaloambukia watu kupitia maumivu ya mbu Aedes. Jimboni Ituri, wasafiri katika njia ya Bunia Kisangani wanashutumu usumbufu mkali unaolingana na uchunguzi wa vitambulisho vya watu na mashirika ya kiserikali. Hali ni ngumu tena kwa wasio na vitambulisho wala waliovipoteza. Hao wanalazimishwa malipo ya fedha kwa kuendelesha safari yao, tabia inayopelekea kudumu kwa wakati wa safari na kufikisha hata masiku 2 wala tena 3 pahali pasa chache kawaida. Taarifa Isaac Remoyope, usomi wa mshiriki wetu wa Lubumbashi Pole Munanga.
Katika maeneo yote ya maegesho ya magari yakiwemo ya watu binafsi wanaosafiri kwenda Kisangani, huduma kadhaa za serikali, miongoni mwao ofisi kuu ya uhamiaji na yale ya usafiri na mawasiliano, zimeweka vituo vya ukaguzi ambapo kila mtu analazimishwa kuonesha kadi yake ya usajili ya wapiga kura kwa ajili ya kufanya manifeste yao kwa kulipa ada ya franka 2000 za Kongo. Lakini haiishi hapo. Huko Chai, kilomita 15 kutoka Bunia, wasafiri wanakabiliwa na mchakato huo. Huko Kisangani hali ni sawa. Katika PK 23 wasafiri wote lazima wapeleke kadi yao kwa DGM ili kuirejesha baada ya kulipa kwa mara nyingine franka 2000 za Kongo pamoja na kiasi ambacho tayari kimelipwa katika maeneo ya maegesho ya wakala wa wasafiri. Wakaaji wengi walishutumu unyanyasaji huu na kutoa wito kwa mamlaka kukomesha hali hii.
Wakuu wa mashule ya tawi ndogo la njia panda katika mtaa wa Lubero wanajulisha kwamba wanasimamisha mafunzo hadi siku za usoni. Katika tangazo ya tarehe 11 Septemba mwaka huu, wanapinga wingi wa shambulio za wapiganaji wa ADF, wakishutumu uzembe wa mashirika ya usalama kwa kukinga wakazi. Maelezo mengi nawe Martial Papi Mukeba kutoka mji wa Beni.
Katika barua hii viongozi wa shule wanashtumu mashambulizi ya mara kwa mara ya ADF ambayo yamesababisha vifo vya watu wengi, wakitaja hasa vijiji vya Ntoyo, Melia, Mabunda na Bandulu. Shambulio la Ntoyo usiku wa tarehe 8 kuamkia tarehe 9 ya mwezi huu lilisababisha vifo vya watu 80 wakiwemo walimu 4. Wanasema pia kuwa kuna hatari kubwa kwa mfumo wa elimu, shule zimefungwa, vitabu na vifaa vya kufundishia vimechomwa moto, shule zingine zimeshimamishwa na masomo yamekatizwa mara kadhaa. Washambulizi sasa wanalenga mikusanyo ya watu, jambo linalofanya shughuli za masomo kuwa hatari. Kutokana na hali hii, viongozi wa shule wamesimamisha masomo hadi taarifa itakapotolewa tena. Wanaomba viongozi wa serikali kuchukua hatua za kulinda wananchi na kulinda elimu ya watoto. Beni, Martial Papi Mukeba, Radio Okapi.
Hatimaye amani na usalama pamoja na mpando wa hali baada ya ugomvi ndiyo mada ya kipindi cha mnane cha mkutano mkuu wa taifa wa mawaziri na wakuu wa tawi jimboni za jinsia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano ule wa siku ine ulianzishwa siku ya tano iliyopita mjini Mbuji-Mayi katika jimbo la Kasai Oriental chini ya uongozi ya waziri Micheline Ombaye. Wakati kwa mshiriki wa fedha wa sekta hiyo ONUFAM wa kutaja matatizo watakaochungua uzuriaji ajili ya utimizi hakika wa jinsia katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa Esther Ndalafina kutoka Mbuji-Mayi, usomi wa mwenzetu Ronelin Tibonera.
Kulingana na waziri mwenye kuhusika na masuala ya jinsia, ameeleza kuwa ni mada tatu ndogo ndizo zitakuwa zikijadiliwa kwenye kikao hiki. Mada hizo ni jukumu la mwanamke na familia katika kuzuia na kutatua migogoro, mchakato wa amani nchini DRC, pamoja na hatua za baada ya migogoro na uimarishaji wa amani, haki za kijinsia na uzazi, upatikanaji wa ardhi na rasilimali kwa wanawake. Kwa mjibu wa Micheline Ombaye, kazi hizi zinalenga kutolea nchi ramani ya njia kuhusu mkakati wa kitaifa ya masuala ya kijinsia. Tunapashwa kuandaa ramani ya kitaifa ambayo haitakuwa ahadi nyingine tu, bali ni dhamira ya kweli kwa majimbo yote 26, ameeleza waziri huyo. Hata hivyo, changamoto kadhaa bado zipo, amesema Catherine Odimba akiwa mwakilishi wa ONUFAM. Kabla ya kuanza kwa mkutano huo, ujumbe wa wizara ulitembelea baadhi ya vituo vya afya ili kujionea hali halisi ya usajili wa watoto waliozaliwa katika daftari la serikali. Baadhi ya zawadi zilitolewa kwa wanawake waliokuwa wamejifungua.
Radio Okapi, Invité en Swahili.
Basi tujielekeze pale Kivu ya Kaskazini. Huko Beni, mji mkuu wa muda wa Kivu ya Kaskazini, mawakala ya wasimamizi wa matawi ya eneo ya mpango wa kupokonya silaha PDDRCS wamekuwa kwenye mgomo kwa siku 11 sasa. Wanadai mishahara yao ya miezi 35. Ikikabiliwa na hali hii ya vurugu za kiraia, wanashutumu pia kutochukua hatua kwa serikali ya Kongo. Inaonya juu ya madhara ambayo mgogoro huu unaweza kuwa nayo katika mchakato ya kuwaondoa watu katika eneo la Beni, Lubero, Masisi na Walikale. Harakati za kiraia zinadai malipo ya haraka ya mishahara ili kuhakikisha mwendelezo wa shughuli za upokonywaji silaha na uondoaji. Niki Junior iko mwakilishi wa Arambe ya harakati ya wananchi katika jiji la Beni, amehojiwa mbele ya microphone yake Mark Marufimbo.
Ka Nick Junior, jambo.
Ujambo bwana journalist.
Kama pia moja ya vuguvugu ya vijana mjini Beni, mliongelea kuhusu tatizo inayovuruga kikundi cha PDDRCS inayojukumia mambo ya kupokonya silaha, lakini maoni ilikuwa nini kwa kweli kwa kuandaa ile maandamano?
Ndiyo, kwetu tunasikitika kwanza. Kumefanya karibu wiki mbili wafanyakazi wa PDDRCS ndani ya province ya Nord Kivu, antene ya Butembo na ya Beni na ya Lubero, wanafanya greve yenyewe iko generalize na inatupa boka. Tunaona biko nalala nje pale, pamewasha moto, wanaenda ndani ya mgomo ambao sie wote tunajiuliza ni nini. Alafu tuliwasogelea tukenda kuwaona, wakati tunawaona tunaokuta kwa kweli wameanja mgomo wao. Mgomo wao wanasema wamefanya karibu miezi 34 hawajalipwa tangu walianja kazi, na wakati sasa unaona kabisa miezi karibu 35 inakuwa karibu miaka 3 yenyewe inaendelea inapita hivi kila siku kwa siku wanafanya kazi lakini hawalipe. Kwetu inatupa woga, kwani wakati unasoma programu ya PDDRCS inakuwa programu ambayo iliwekwa pamoja na President de la Republique, ambayo unakuta iko institution yenyewe inakuya kutusaidia kushida ambazo tunakuwa nazo ndani ya mji wa Beni, hususan kwa kuleta amani. Wakati wanafanya madesarmement, wanafanya maresertion, wanafanya makantonnement, wanafanya masensibilisation juu ba vijana waweze kuweka silaha chini watoke ndani ya pori. Efficacement njo kazi yenyewe na shie tunasoutenir na tunaona kwamba ni kazi nzuri ambayo inapasha saidia kwa kuleta amani ndani ya jimbo yetu ya Beni. Alafu wakati wanabaki nje hawalipwe, tunajiuliza kama government yetu inapenda kitu na kontrere yake ama hapana. Tunawaza kwamba ilikuwa jambo ya muhimu tuweze kuizungumzia juu wakilipwa wataweza kwenda fanya masensibilisation, wataweza kwenda twala masilaha ambao vijana wameshika huko ndani ya pori, wataweza kwenda sensibiliser ma groupe armé juu waweze kudepose ma arme, na wakati wataweza kudepose ma arme, wengine wataweza kuwa resere ndani ya communauté, na hivi ndio unaenda kuti na kwa processus ya amani yenye itaacha region yetu ya Beni tunadumu ndani ya amani. Lakini wakati hawalipe, wakati hawatumike, itakuwa wale wenyewe wangelikuwa sensibilize, wale ambao wangeliweza kuleta silaha wataendelea kukometre madega kule mupori na kukometre zengine hapa muvile, na unaona cycle ya violence itaendelea inadumu mpaka hatutaweza kupata amani.
Na ninyi mnapendekeza nini kwa haraka, kwa sababu iko hali ya dharura?
Ndiyo, ni hali ya dharura. Tunajua kwamba programu ya PDDRCS ina makuta, ina pesa mingi sana. Pesa ya kwanza zinatoka kwa gouvernement yetu. Gouvernement yetu ina debloke makuta za mingi. Kuna kuwa ba partenaire ya gouvernement, kuna kuwa ba partenaire ya Nations Unies wenyewe wanaappuyer ile PDDRCS. Kuna kuwa maprogramme za mingi zenyewe wazungu maweza kuweka makuta nyingi ndani ya ile programme. Tuko nawaza kwamba kukatala kulipa wale ba agent ya PDDRCS ni roho tu mubaya na iko manque ya volonté na ile pale, na njo tunaenda kuta kwamba kuna kuwa complicité Kinshasa yenyewe inaacha huku kwetu hatupate amani. Sie kwetu kama vijana ya vuguvugu yenyewe tuko naomba, tunaomba wawalipe, walipe wale ba agent. Bakishaweza kuwalipa wale ba agent wataweza kuendelesha kazi ili kusensibiliser wenyewe wanabeba masilaha bazidepose, na hivi ndiyo amani ya kudumu itaweza kukua kwetu. Mekubakia pale 34 mois kutokulipiwa, Atuka inakuwa manque ya volonté na inaonesha kwamba viongozi wetu hawana vraiment ile juhudi ya kuweza kuleta amani ya kudumu ndani ya jimbo yetu ya Beni.
Ingalao hawajalipiwa bado, unadhani utakuwa na ujumbe gani kwao hata kama mambo hayakuwa tayari?
Ndio ujumbe yangu kwa waja wa PDDRCS ni kwamba kufanya mgomo kwanza iko reconnu ndani ya loi, waendelee kuifanya mpaka siku watalipiwa. Na hapa kabisa lengo letu tukunapenda kufanya plaidoyer ku système ya Nations Unies yenyewe inaappuyer PDDRCS na waweze kujiimpliquer efficacement mwa ile kitu juu ya kuweza kusaidia wale waja walipiwe. Wakishalipiwa ndio wataweza kutumika kwa kuweza kuleta amani ndani ya jimbo yetu ya Beni.
Nick Junior, shukrani.
Kwangu ni kukushukuru bwana journalist.
Radio Okapi, dossier en Swahili.
Basi tujielekeze pale muji wa Goma. Familia kutoka eneo la Masisi zinaishi katika mazingira mabaya sana. Nyumba zao ziliharibiwa wakati wa vita na wanakosa kila kitu. Katika kijiji cha Kimoka yenye kupatikana kilomita 30 kutoka Goma, familia nyingi hulala chini ya hema bila makazi ama chakula cha kutosha, wanaogopea maisha yao. Maisha mabaya kwa watoto ni moja ya matokeo mabaya ambayo tayari wanateseka. Familia hizi zenye kuomba msaada zikitumaini kupata usaidizi wa kujenga upya maisha yao na kuepuka janga la kibinadamu. Maelezo mengi naye Rosalie Zawadi.
Eneo zimoja za kijiji cha Kimoka mtaani Masisi ndani ya groupement Kamuronza zinafanana na kambi ya wahami. Sababu ni kwamba jamii zilizorejea katika kijiji kile zinaishi katika nyumba za mahema kama walivyokuwa wakiishi ndani ya makambi kando kando na mji wa Goma. Mama huyu afasiria hali walimokuta kijiji chao waliporudi mwezi wa tatu uliopita.
Hii mwingine yetu ya Kimoka tunaishi ndani maisha, tulirudia tulikutana nyumba zetu zote zinabomolewa. Mkubomolewa bashe henye tulirudia nayo mugambi njo henye tukakuwa najengesha movivera njo henye tunaishi ndani, lakini na masahani na machungu hatukwake nazo, na mwenye anajitoa na kwa tusaidia unaenda jikuta mukartie bamwe banapata wengine banakosa, na bakosaji njo bamingi. Shida manake na kulala tunalala mwasiwasi, hatuna amani.
Wamama hawa wafasiria namna gani vita iliharibu maisha yao, kwani miezi 6 baada ya kurudi katika kijiji chao waendelea kuteseka sana.
Sasa nilikimbiaka nilikimbilia Lushagala. Depuis turudirie tunaishi maake maisha tu ya kuzaraurika, tunalala mumabashe ko saba mwizi watakuya usiku banakata bashe banabeba hivitu vyote henye viko mubashe.
Nilikuwa na nyumba zangu mbili, zile nyumba zangu mbili zote balikia bomola, sinako na harufu na odere, sinako na kakipande na yake na vitu vyote munyumba vyote balibibebaka. Siwezi kwambia niko hata na sehemu na sahani ya kukulia yako yeni ile sahani mbili zinikimbianaka nazo basi.
Hata kupata chakula inakuwa kugumu kama anavyofasiria mama mwingine.
Na hapa kukula si upate ule bose wa Goma kama iko huku na kapori anakupatia ile 3000 jo ufae nini, uende umulimie ulalie. Na njo vile tuko nakula, unaenda uza bunga bwa 1000 fra kwa watoto 8. Unakosa utakula ye njanga za sengsa unayalisha mai watoto mwe bakule. Sasa watoto balisa vimba, tunasumbuka sana.
Mwami Bauma wa Groupement Kamuronza anahuzunishwa na hali hii. Kwa sasa anashukuru kuona mashirika za kiutu zinazofika kutoa msaada kwa wakaaji wa kwake.
Kungambo moja tunashukuru organisation sawa MSF kwa mfano, ambayo imeweka centre nutritionnel hapa kwetu Sake, ambayo inasaidia watoto wa malisha mabaya, na CICR ambayo pia imeweza kuintervenir juu ya kurétablir maji kusudi iweze kufika Sake, ingawaje hayafika ndani ya makata zote, lakini maji yamekwisha kuanza kufika.
Wakaaji wa Kimoka wanaomba amani ya kudumu ili polepole waweze kurudilia hali yao ya maisha mbele ya vita. Goma, Rosalie Zawadi, Radio Okapi.
Mwisho wa taarifa hii ya habari. Kwa niaba ya wafundi mitambo wetu wote na waandishi wetu walionisaidia katika matayarisho, nasema asante kwa wote walioungana nasi kwa Irini.
Na ni kupitia taarifa hiyo ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya asubuhi ya leo ya tarehe 16 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Na ulikuwa ukisikiliza ni Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama ilikuwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, kabla ya kuondoka tunakusihi kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, basi acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi zenye kuaminika tena kwa muda muafaka. Hivyo basi usisite kutuandikia kwa namba zetu za WhatsApp ambazo unaendelea kuziona hapo kwenye picha, na ukatujuza unasikiliza Kivu News Info kiwa sehemu gani, na huenda ukatuambia maoni yako aiza mapendekezo yako. Kingine cha kufanya, unaweza ukabonyeza kwenye titre nitakupeleka moja kwa moja hapo chini kwa description, ambapo utakutana na linki mbili. Linki ya kwanza ukibonyeza itasababisha unajiunga na channel yetu ya WhatsApp, na linki ya pili ukibonyeza itasababisha unajumuika pamoja nasi kupitia grupe letu la WhatsApp. Na baada ya kufanya hivyo itasababisha usipitwe na chochote kipindi ambapo tutakuwa kupostia habari mpya kwenye chaneli yetu hii ya YouTube. Langu jina mimi ni Ite Eloge Lulonga, sina la ziada, acha niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwamba ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu hizi za asubuhi ya leo tarehe 16 za mwezi wa kenda mwaka 2025. Na hii ni Kivu News Info, kisima chako pekee cha habari na burudani kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.